Kwa majina naitwa Nikupala Ngungwike. Mungu kunifikisha katika madhabahu hii. Nilikuwa na changamoto ya kuumwa miguu, maji yalikwisha kwenye miguu, walisema ute umeisha. Lakini nilipofika hapa, Yesu alitenda, siku hiyo hiyo naingia nikapata uponyaji.
Amina. Ongeza makofi kanisa. Mpigeni Yesu makofi mengi. Sema amen. Siku ile ile.
Ile ile nakanyaga hapa nikapata uponyaji. Kwa baada ya kulala miezi 3 bila kutembea, nilikuwa nalala nyumbani tu. Nilisikiliza kwenye redio nikaamua kuchukua hatua ya kufika mahali hapa. Lakini Yesu ametenda miujiza, nimepona.
Kwa hiyo sasa hivi unatembea vizuri kabisa.
Natembea vizuri kabisa, katika maombi kukanyaga na mimi nipo.
Na kuruka na wewe upo.
Yes.
Nipo kabisa.
Yes. Yes.
Unasema miaka 3
Miezi 3 nilikuwa nashinda nimelala tu.
umelala tu, lakini walikuwa wanasema ute umeisha kwenye miguu.
Ndiyo. Kwenye miguu ute umeisha.
Unaona vipimo vya hospitali, wachawi wanaweza wakakutengenezea matukio ukaona kabisa ni maradhi na yakaonekana kwenye kompyuta, lakini kumbe ni michezo yao.
Yes. Ndiyo.
Wasomee tena popote pale ulipo.
Chapia Yesu mikono miwili. Amina.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina mimi naitwa Eliona Mtei. Mimi naishi maeneo ya Sinza Mawasiliano. Mimi kazi yangu mimi ni general technician, ni fundi wa kila kitu. Nilikuwa sijapata kazi muda mrefu, nikamwona kuhani akanipa maelekezo nikatimiza. Baada ya kutimiza yale masharti, nikaanza kupata kazi, nikaanza kuitwa kila maeneo.
Piga Yesu makofi. Ongeza vigelegele mama. Yes.
Kwa hiyo namshukuru Yesu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Margaret Alfonsi. Mimi toka mwaka 2018 nilikuwa nasumbuka na HIV na mume wangu naishi naye, kila ninakoenda kupima yeye hana. Lakini Jumapili iliyopita nilikuja hapa, ilikuwa siku yangu ya kwanza. Nilikanyaga mafuta. Baada ya kurudi nyumbani, mume wangu aliniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilienda kusali kanisani. Kanisa lipi? Mbona kule sijakuona unakoendaga? Nikamwambia mimi nilienda kwa mtumishi Mwaja. Akasema umerudi saa hizi, ulikuwa kwa wanaume zako. Nikamwambia hamna, mimi sikuwa kwa wanaume mimi. Akasema mbona umechelewa sana? Nikamwambia hamna. Yeye anapotukana mimi nasema asante. Kuamkia jana asubuhi, yeye tuligombana sana. Yeye alipokuwa anaenda kazini kwake, alipoondoka asubuhi nikaamka nikakuta kitu hichi hapa mlangoni kimefungwa fungwa mafundo.
Yes.
Ina mafundo mangapi?
Mafundo nilihesabu jana alikuwepo 8. Aliporudi nikamuuliza hii ni kitu cha nani? Akasema mimi sielewi, yani kama akili zimemluka hivi. Baadaye akakifungua hicho kifundo kikubwa kikubwa, akapasua, akajifanya kama naomba vile. Akasema mlichokifanyia kwa mke wangu, kama mnaharibu mimba mnachukua watoto kwa mke wangu, mimi nawaharibu. Sasa asubuhi akasema usikipeleke hicho, nimeshakiharibu. Nikasema mimi nakipeleka.
Kwa hiyo ulikuwa ukipima unaambiwa una HIV.
Nikipima na HIV yeye hana, nikipima na mimba, nakaa hadi miezi 9 au 7 inapotelea tumboni na baki na kadi tu.
Yesu amekuponya HIV.
Amina. Mpigie Yesu makofi kanisa. Ongeza makofi mengi sana.
Mimi kwa jina naitwa Kalekwa Juma, natokea Buza. Nimesimama hapa mbele yenu namtukuza Yesu wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu, mwanangu alikuwa haendelei vizuri shule. Baada ya mwaka jana kukanyaga mafuta, awamu ya pili nikaja nikachukua stika. Baada ya kuondoka na stika kwenye mtihani wa taifa, mwanangu kafanya vizuri, kafanya mtihani wa muhula wa 12, amefanya vizuri, amekuwa mtu wa 4. Nikachukua ile ile stika nikampa mdogo wa mtu, na yeye pia akawa mtu wa pili.
Mpigie Yesu makofi. Wazazi piga makofi mengi sana.
Sema amina kubwa.
Kwa hiyo ulikuwa unawawekea stika wanapoingia kwenye mitihani yao.
Ndiyo.
Ni stika ile nyekundu,
Ile ya rangi ya kijani.
Ya rangi ya kijani.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakiingia kwenye mtihani wanapasua tu.
Muda nyingine mimi mwenyewe. Baada ya kuchukua kitambaa, siku hiyo nimekaa nikajisikia maumivu makali sana kwenye mwili wangu.
Kitambaa cha maombi.
Kitambaa cha maombi. Kuanzia kwenye kidole gumba mpaka kichwani. Natetemeka baridi. Baada ya siku ya pili nikasikia tumbo limeniuma sana. Nikaanza kuharisha, nikawa nimeharisha vidudu vidudu kama minyoo. Mara ya pili nikawa naharisha malendalenda ya damu. Na wapo namshukuru Mungu.
Kuanzia hapo ukawa mzima sasa.
Nimekuwa mzima.
Pigie Yesu makofi tena popote.